Tunapoanza mwaka basi na jambo hili liwepo, lifanyike, ili tunapokwenda kutengeneza bajeti zetu za mwaka huu unaofuata na hili liingizwe, kwa sababu tumeambiwa kabisa mwanzoni gharama zinakuwa kubwa.
Tumepata uelewa wa pamoja. Kwa tunaporejea katika halmashauri yetu, tukarejee kwa nguvu nzuri, nguvu kubwa, nguvu ya pamoja, kuhakikisha kwamba yale manufaa ambayo tumeyaona huku basi tuyatamani yatokee kwetu.
Na tunatarajia kufanya makubwa zaidi kupitia fedha ya hewa ukaa, kwa sababu kadri muda unavyozidi kwenda, kadri tunavyozidi kuhifadhi mazingira, fedha inazidi kuongezeka. Kwa mfano, mpaka sasa tulishapokea fedha ya hewa ukaa kwa awamu 7 tangu 2020. Ni muda mfupi sana ukiangalia 2020 mpaka sasa hivi 2024, takriban ni miaka tu mitatu. Lakini fedha iliyoingia kwenye kijiji hiki tu, yani achana na hivyo vijiji vingine, ni zaidi ya bilioni 1.
Bilioni 28.5. Kwa hiyo tukigawana tunakuwa na bilioni 14.25. Kwa hiyo kati ya hizo 10% ni mapato ya ndani ya halmashauri na zingine zitaenda. Kwa hiyo tukiona bilioni 14 kwa awamu moja sio fedha kidogo.
Yaani matarajio yangu nilikuwa najua kabisa kwamba tunaweza kuiona, tunaigeuza au tunaweza tukabeba hata kidogo. Kwa kweli nimekuja, nimeelezwa, nimepata uelewa zaidi.
Tuna mlima ule wa Liamba Mfipa una vyanzo vya maji. Kwa hiyo tukitunza vile vyanzo vya maji tayari tutakuwa tumetunza mazingira. Tutaingia na sisi kwenye ile sifa ya kuwa na biashara ya carbon.
Hapo tutashirikiana kwa umoja, uhakika wa kuzipata hizi fedha na sisi tunaweza tukapata. Tena si ile milima yetu ni mikubwa zaidi, maana yake imeenda kuunganika na hifadhi yetu ya Katavi.